Tukizamia kaunti ya Kisumu ni kuwa wakazi wa Kondele kaunti ya Kisumu walistaajabu kuliona jeneza la aina yake lenye muundo wa ndege, mwili ukiwa ndani ukisubiri kusafirishwa hadi kaunti ya Migori kutakapofanyika mazishi. Na kama anavyotuarifu Daniel Nembede, ukistaajabu ya Musa basi haujayaona ya Firauni.
Jeneza hili la maiti lenye umbo la ndege ya kubebea abiria, juu yake kukiwa na king'ora, limewashangaza na kuwaacha vinywa wazi wengi wa wakazi wa Kisumu, wakiwemo wapita njia. Na labda unajiuliza ni nini kilisababisha familia kukubaliana kutengenezwa kwa jeneza la aina hii. Simon Arua, nduguye mwenda zake, anatuelezea kuwa marehemu nduguye alikuwa mtu mbunifu na hivyo walihisi kuwa kutengeneza kwa jeneza hili la aina yake ni moja kati ya njia za kufurahisha nafsi yake iliyolala.
According to how my brother was actually behaving, his hobby actually is what drive me to create this particular coffin. Actually, I'm tongue-tied. I don't know what to say. I never knew that it could reach at this particular, it could be like this. Me, I knew that it was just a normal funeral, a normal send-off, but it's God plan.
Siren hiyo mpaka izikwe nayo juu yeye ndiye aliamua tutengeneze sanduku jeneza tumwekee siren kama fundi wa mbao.
Kwake Scholastica Wino, ambaye ni mfanyabiashara wa kuchoma maandazi aina ya kangumu, kando na kustaajabu, anasema kuwa hata yeye akifa angalipenda jeneza kama hilo.
Vile nimeona hii sanduku, hata mimi nimetamani hata nikufe saa hii niwekwe kwa hiyo sanduku, sababu sanduku yenyewe hauwezi jua kama mtu iko ndani. Ni sanduku yenye haionyeshi mtu iko ndani, hata hatukuwa tunajua eti kuna maiti hapo ndani. Sasa hata mimi ningependa nikikufa, najua watanitengenezea hiyo sanduku kama hiyo, sababu mimi ni mtu wa kangumu wenye wanawalisha hapa.
Licha kuwa taaluma ya useremala haishabikiwi sana na vijana waliohusika na kuchangia pakubwa kutengeneza jeneza hili la aina yake, wanawarai vijana kujiunga na kujifunza kazi hii, akisema kuwa kupitia kwa ubunifu wao watakaoonyesha hawatakosa angalau kujipatia riziki yao ya kila siku, huku akiirai serikali kuwafaa vijana na kiinua mgongo cha fedha za kuanzisha karakana zao.
Sisi ndio tulisaidiana kwa idea ya kutengeneza hiyo coffin, lakini hatukuwa tumejua, mimi ndio sisi ndio tumekuwa finance, hatukuwa tumejua itakuwa kiwango hii. Hata pia sisi tumeshtuka sana. Kwa advice yangu pia nilikuwa napendelea mtu anaweza jenga Kenya anapendelea, sio kwa ubaya. Venye pia sisi tumeamua tuleta hiyo design ndio tuone kama inaweza pendeza, tukashtukia imependeza kila mtu. Watu wanaokuwa juu, mtuangalie sisi vijana venye tuko chini, mtu promote tuone venye tunaweza endelea mbele.
Tafadhali serikali muangalie hao wa mandugu zetu vizuri sana, muwashikilie mkono ili waende mbele.
Jeneza hili liligharimu familia ya marehemu shilingi 150,000. Hakika ukistaajabu ya Musa, basi subiri ya Firauni. Daniel Dembede, Runinga ya Jabali.